Imekuja kutilia mkazo suala linalofungamana na familia, ikabainisha ahkam zinazofungamana na usra tafsilan wadhiha, ikiwa ni ufafanuzi na bayana ambayo iko wazi kabisa, kwa sababu familia ni miongoni mwa mawe yenye kujenga mujtama, au kwa lugha ambayo ni maarufu society. Mpaka mujtama ule utoe picture ile aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii, na hilo ndilo ambalo dini ya Kiislamu imekuja kulingania. Kwa sababu hiyo, sharaa Allahu zawaja, Mwenyezi Mungu akaeka sheria ya ndoa, wa hatha alayhi wa amara bihi, akatilia mkazo na akaiamrisha sheria ya ndoa. Kwa nini? Wanasema wanazuoni, lima yatarattabu alayhi min almasalihi alazima, kwa kule ndoa inapelekea kupatikana maslahi makubwa sana katika mujtama wa ghairiha na mengineyo. Mwenyezi Mungu ndoa hii akaifanya ni kifungo kizito sana, na akatoa amri watu watekeleze kifungo hicho. Faqala ta'ala, Mungu akasema, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, tukachukua kutoka kwenu kifungo ambacho ni kizito sana. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghayruhu min almufassirina wanasema almuradu bidhalika, makusudio ya kifungo ay alaqdu, ni ile nikaha inayofungwa wakati watu wanapozeshana. Hichi ni kifungo kizito. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi katika kifungo kama hichi. Ikiwa Mungu amechukua ahadi, ndugu zangu katika iman, basi huwa hapana budi kifungo hichi kiwe ni chenye kutekelezwa. Na miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yaeleweke kwenye kutekelezwa kifungo hichi ni adaul huquq azawjia, kutekeleza haki za wanandoa. Sasa hapa ndipo khutba inapoanza. Hiyo yote ilikuwa ni mlango tu tumefungua ili kuelewa twakusudia nini katika khutba ya leo. Baada ya kuelewa kwamba Uislamu umetilia nguvu suala la ndoa na ikawa ni kifungo ambacho umekichukua ahadi mbele ya Waislamu na mbele ya Mola wako katika nyumba ya Mola wako. Tuko pamoja Waislamu, lazima utekeleze. Sisi tuna vifungo, sisi tuna vifungo vengi sana twakeana sisi kwa sisi, na kila mmoja akataka kile kifungo kitekelezwe. Sasa hichi ni kifungo cha Allah tabaraka wa taala, mimbabi aula kitekelezwe. Miongoni mwa mambo yatakayotekeleza hicho kifungo ni watu kutekelezeana haki za ndoa, ili tufike kwenye malengo ya ndoa. Malengo ya ndoa ni yapi? Mungu ametueleza katika Ar-Rum 21, asema wa min ayatihi, na miongoni mwa kuonyesha alama zake na ukubwa wake na kwamba yeye ndiye muweza na ndiye Mola wa haki, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbia kutokamana na nafsi zenu wanawake. Mal gharadh wa mal hadaf, malengo nini? Ni kwenda honeymoon, ni kubadilisha hoteli hii na hoteli hii. Kwa wanawake ni kupaka rangi za midomo na kupaka lipshaina, sio malengo. Mungu asema litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia. Mbona hakuna utulivu kwenye ndoa? Tushike yapi sasa? Tushike haya ya Mungu anaposema ndoa ni utulivu, ama tushike hizi ndoa zetu hazina utulivu?
Tutashika la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ndoa ni utulivu. Mbona mimi sina utulivu na wewe huna utulivu? Sio ndoa anayoitaka Mungu, ndoa tunazotaka sisi. Tulipofanya ndoa zile zetu tutakazo sisi, ile asakina iliyotajwa kwenye aya Mungu akaiondosha, haipatikani. Lakini ikifungwa ndoa kwa misingi ya dini ipi? Kwa mume, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia tunkahul mar'atu li arba, akamtajia likadha wa kadha wa kadha, kisha akamwambiaje? Fadhfar bidhati dini taribati yadaka, chagua mwenye dini. Ukimchagua huyu utapata hii sakina. Lakini ukuchagua wewe, ulimuona barabarani ukamuona mweupe, nyusi amechonga kama mwezi wa Ramadhani wa muandamo, basi ukaja nyumbani ukamwambia mama, bana mimi nimelenga pahali fulani. Mama na baba akamwambia mwanangu, pale sipo. Wewe usema saona sasa mzee, mambo yenu hayo, mimi nishakwambia nalenga pale, wewe waleta masharti yako. Mwisho baba akwambiaje? Sawa mwanangu, nenda. Mara zimekwenda kuharibika. Mtu akwambia nachukua jiko, kuna nyingine ngesi zitarepuka, na nyingi zarepuka kwa sababu si misingi aliyoitoa Mtume. Sasa kwetu sisi wanaume tumeambiwa fadhfar bidhati dini. Kisha hakusimama hapo, akamwambia na we mwanamke, wewe wataka kuolewa? Nataka kuolewa. Sasa nisikize mimi mtume wako, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mwenye dini mwaridhika na dini na tabia, muozesheni. Mwanamke asema cha kwanza akiingia tu mume, wafanya kazi wapi na akaunti yako kwenye benki shilingi ngapi, na wewe nkina nani? Nkina wale bin Hussein bin Ali bin Ibrahim ama nkina fulani tu wenye kushona viatu? Ukionekana wenye kushona viatu utakiwi. Atakayekuja kwanza utaangaliwa, umekuja na beskili, tukutuku, umeletwa na pikipiki kuleta hiyo posa, ama umekuja na Prado ambao ni yako. Ikiwa ni Prado mke unaye, ikiwa umekuja na pikipiki utaregea. Sasa ndoa kama hiyo ikifungwa, hii anayoisema Mungu litaskunu ilaiha, huwa hakuna, kwa sababu malengo ya watu kushikanishwa yamekosekana, yale ambayo ni ya nini? Yale ambayo ni ya dini. Ndugu zangu katika iman, kisha Mungu asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati yenu mapenzi na rehma. Akajalia. Hebu watu hii Qur'ani watu waielewe, isifanywe Qur'ani ya kusomewa maiti na mengineyo, Al-Fatiha na mengineyo. Qur'ani imeteremshwa, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru. Sijui mwanaelewa Waislamu, watu wazingatie Qur'ani yasema nini.